Hii leo Cleo24 TV inakuletea makala maalum ya Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa alivyofanya ziara yake hususani mkoa wa Mara, lakini tutajikita zaidi katika wilaya ya Rorya. Waziri akiwa wilayani Rorya alitembelea mradi wa maji Komuge, ambapo meneja wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira RUWASA anaeleza juu ya mradi huo.
Tenki hizo kwa sasa zimeshachoka. Moja ndio ikiwa ina hali nzuri, ila hii nyingine imechoka kutokana na muda ulipofanya. Lakini tulifanyia marekebisho mara kwa mara, lakini hili moja limegoma kabisa. Na tenki hizo zote mbili kwa ujumla wake zina uwezo wa kuhifadhi maji ya lita 450,000. Yanafunguliwa na kwenda katika vijiji vya Kiamwame, Komuge, Bitirio, Balaki, Labo pamoja na Kuruya na Ilienyi. Vile vile katika mwaka huu wa fedha tumepanga mradi huu kufanyia maboresho kwa kuextend mradi katika vijiji vya Makongoro pamoja na Ulio. Hii inatokana katika ukanda wetu huu ni vigumu sana kupata maji.
Je, ni changamoto zipi zinakumba mradi huo?
Changamoto tunayotukumba katika skimu yetu ya maji ni pamoja na kutokuwa na chujio ya kuweza kuyatibu haya maji na kuyasafisha, japo kwa sasa tunayasafisha tu kwa kutumia klorini. Vile vile kama ulivyoona hapa, hizi tenki mbili zote zimeshachoka. Hivyo kwa uwepo wako na ujio wako katika mradi wetu wa Komuge, tunaamini utatupa nguvu ili tuweze kujenga tanki kubwa moja la lita 500,000 pamoja na ununuzi wa pampu ambazo zitakizi mahitaji ya watu katika vijiji vyote hivi 8, na ambapo tutaongeza viwili vitakuwa vijiji 10.
Meneja anaeleza mahitaji ya maji katika vijiji 10.
10 ni lita milioni 1.2.
Uzalishaji wa sasa,
Uzalishaji wa sasa tunazalisha lita 755,000. Hivyo tuna pungufu ya asilimia 35 ya mahitaji ya maji.
haya matenki yaliyoko ni hili moja tu ndio limebaki.
Itabaki hili moja, hii tutalitoa tutajenga la lita 500,000. Kwa jumla kwenye mlima huu wa Kiamwame tutakuwa na uwezo ya matenki yenye ujazo wa lita 750,000.
Jafari Wambura Chege ni mbunge wa jimbo la Rorya, naye anazungumzia juu ya mradi wa maji.
Changamoto ya maji kwetu hapa ni kubwa sana, na maji haya yanayotoka mengi yanatoka kwenye mgao. Katika vijiji vinane, kijiji ambacho kina uhakika wa maji ni kijiji hiki ambacho mradi upo, kwa maana kijiji cha Kiomame. Vijiji vingine vingi vinapata maji kwa mgao. Ukienda Komuge pale wanapata maji kwa mgao. Ukienda Kuruya hapo kwa rafiki yangu CAG anaishi hapo, na penyewe maji ni kwa mgao. Tena wale wana zaidi ya miezi 6 hawana maji eneo lile. Lakini ukienda vijiji vingine vyote maji hayana uhakika. Nichukue nafasi kukuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, na kwa kuwa nimeona umekuja na pacha yangu Mheshimiwa Waziri Aweso, na huwa ananifaa sana kwenye miradi ya maji kwenye wilaya hii. Nichukue nafasi kukuomba na kwa maelekezo yako kwa Mheshimiwa Waziri, kama alivyosema engineer, tupate mambo matatu kwa ajili ya kurekebisha mambo haya. La kwanza ni maboresho ya pampu inayosukuma maji kwenda kwenye yale matenki. Uwezo wa pampu hii ni mdogo kwa kulinganisha na mahitaji na matumizi ya maji ya wananchi kwenye vijiji vyote hivyo 10. Nikuombe Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa maelezo yako, kwa sababu Mheshimiwa Waziri Aweso yupo, tupate pampu ya uhakika ya kusukuma maji kwenda kwenye tenki ili angalau maji yaweze kusambaa. Lakini tutakapokuwa kupata tenki, tutakapopata pampu, kwa kuwa tenki halina uwezo wa kuhifadhi maji na kusambaza, mara nyingi maji yanayohifadhiwa pale kwa matumizi yaliyopo hayatoshelezi. Baada ya muda mchache maji yanakuwa yamekwisha kwenye tenki, na kule kwa wananchi mahitaji yanakuwa bado ni makubwa sana. Tuombe kama ambavyo umeona presentation engineer, tupate tenki la ukubwa wa lita 500,000 ili tuongezee na yale yaliyopo tuweze kusambaza maji kwenye vijiji vyote maeneo haya. Lakini la tatu ambalo ni la muhimu sana, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama ungepita kwenye nyumba za hawa wananchi ukaona maji yanayotumika, ninaamini ungetuonea huruma sana. Maji hayana ubora, ni meusi, na haya yanatokana kutokana na machafuko ya ziwa. Kwa wakati mwingi ziwa linakuwa limechafuka. Kwa hiyo maji mengi yanakuwa si salama hata kwa wananchi kutumia, acha kunywa tu, hata kutumia nyumbani, maji ni meusi sana. Na hii yote inatokana kwa sababu ya kukosekana kwa chujio.
Mbunge anasema kuwa kukosekana kwa maji ni changamoto kubwa kwa wanawake, jambo ambalo linaweza kusababisha mitafaruku ndani ya ndoa.
Wengi wa wakina mama, nikifanya mikutano hapa, nilifanya mkutano mwezi wa 8, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ushuhuda ulikuwa mwingi sana. Kuna mama wanasema wanaamka saa 9 kwenda kutafuta maji.
Kuna wengine wanasema wanatishiwa mpaka kubakwa wakati wa usiku, saa 9 za usiku mtu anaamka anaacha familia yake. Lakini kuna ndoa hapa ziko hatarishi, ziko hatarini kati ya mume na mke, kwa sababu mke anaamka usiku, baba anashindwa kuamini kama mama kweli yuko anashughulika na maji. Changamoto za maji eneo hili Mheshimiwa Waziri Mkuu ni kubwa kweli kweli. Na ukitazama kwamba eneo hili ni vijiji zaidi ya 10, tazama zaidi ya tarafa yote kama tulivyosema, vijiji vyote vinaathirika. Kwa hiyo kelele ni nyingi, kama alivyosema mwasilishaji pale, alisema Mheshimiwa Waziri, kelele za maji ni nyingi. Mimi kama mbunge sina raha, kila nikipita naambiwa ni maji, nikizunguka huku naambiwa ni maji. Sasa kwa kuwa waziri amefika, mimi naamini kabisa vijiji vyote 10, na kwa kuwa mheshimiwa madiwani nimewaona wako hapa na watarudisha ujumbe walikotoka kwenye maeneo yote vijiji vinavyosambaa. Mheshimiwa Waziri Aweso aseme neno ili hawa wananchi waweze kufurahi kama alivyofanya Shirati, akaniletea mradi wa maji kutokana na ahadi yako, na nitaisema huko tunakwenda kwenye mkutano wa hadhara. Lakini na penyewe hapa Mheshimiwa Waziri, ningeomba utamke neno. Kwa bahati mbaya huku mimi ndo nyumbani. Kwa hiyo ukiacha kusema neno, maana yake nitashindwa kula na hawa ndugu zangu ugali vizuri.
Juma Aweso ni waziri wa maji ambaye aliambatana na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye ziara hiyo. Anatoa maelekezo ya serikali ili kutatua changamoto ya maji.
Maji hayana mbadala. Maji si kama wali, kikosa wali unaweza ukala ugali. Mtu ambaye anakosa maji manake anapata madhara, kwa maana hata maradhi. Kwa ujio wako Mheshimiwa Waziri Mkuu hapa mpaka Komuge, maelekezo ambayo naotoa kwa DG wa RUWASA, ndani ya wiki hii milioni 720 zote tunazileta, na niwaelekeze ya kwamba mradi huu hatutompa mkandarasi, tutaufanya wenyewe na tutaufanya kijeshi, tutawapa miezi 3 inawatosha. Mradi wa maji una sehemu kuu nne. Sehemu ya kwanza ni chanzo cha maji, chanzo kipo. Eneo la pili la mradi wa maji inaitwa water treatment plant, eneo la kutibu maji, sababu sisi ni wizara ya maji. Napompatia mtu maji lazima yawe safi, salama na yenye ubora. Tutajenga water treatment plant kwa maana ya kutibu maji. Jambo la tatu, lazima tuwe na water tank. Tuwe na tenki. Tenki lipo lakini si toshelevu, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mahitaji makubwa, kuna haja ya ujenzi wa tenki kubwa kama walivyoomba la lita 500,000. Kwa hiyo mhandisi wa maji wa mkoa, mhandisi wa maji wa wilaya, kesho mwanze kusafisha eneo la ujenzi wa tenki. Eneo la nne ni eneo la water distribution, eneo la usambazaji ambao miundombinu imekushajengwa. Kwa hiyo kikubwa hapa tukipata pampu kubwa, tukiwa na eneo la kutibu maji na eneo la tenki, manake mambo ya hapa Komuge na maeneo mengine ya Urio mpaka Makongoro mambo yatakuwa bam bam.
Kuhusu mradi wa maji, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa anapata fursa ya kuongea na wananchi wa kata ya Komuge wilayani Rorya mkoani Mara.
Kwa eneo hili tunalijua na uhitaji wake. Eneo hili idadi ya watu inaongezeka, makazi mazuri mapya yanajengwa, yanahitaji maji. Mtulie, muwe na imani na serikali yenu. Inasema maji kutosha ni mpaka ingie ndani ya nyumba ya mtu, na huo ni mkakati ambao tunadhani tunaenda nao. Lakini acha tuangalie mradi huu na waziri atatuambia mpango kazi wa mradi huu, na wengi wanategemea kiongozi mkuu akija ndio wamwambie hata vile ambavyo havimuhusu. Haya nadhani mliyaona, na mkuu wa mkoa ameniambia mmeshajipanga wilaya zote, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, wakuu wa idara, ni jukumu lao kwenda kwa wananchi, kukaa nao chini kwa utulivu kabisa. Wananchi waseme wanayoyatamani yatokee, waseme kero zao, na hapo hapo mtoe majibu ya utatuzi wa kero, changamoto, matatizo yao.
Baada ya kutembelea mradi wa maji, pia umetembelea pia hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Rorya, na hii ni kauli ya Waziri Mkuu juu ya ukamilishaji wa hospitali hiyo.
Endelea, lakini tulisema yale majengo yanayohitaji kutoa huduma ya haraka ili kuwapunguzia adha wananchi yaanze mara moja. Kwenye sekta ya afya, mkuu wetu wa nchi Samia Suluhu Hassan Ameendelea kutoa fedha kila halmashauri, na kinachofanyika sasa ni kujenga hospitali za halmashauri pale kwenye wilaya yenye halmashauri mbili, kila halmashauri inapata hospitali yake kubwa kama hii. Ile hospitali ya wilaya labda kwa wilaya ambayo ina halmashauri moja kama hii ya Rorya. Na tunajenga vituo vya afya vya kimkakati vinatoa huduma nyingi ili kuwezesha eneo haya wake kuhudumiwa, kama vile kwenye mji wetu kule chini wa Shirati pale kunatakiwa kuwa na kituo cha afya kikubwa kinaweza tosheleza mahitaji ya wananchi.
Baada ya kutembelea hospitali hiyo, Waziri Mkuu anashiriki mkutano wa hadhara na kuongea na wananchi wa wilaya ya Rorya, eneo la Utegi, ambapo viongozi mbalimbali wanapata nafasi ili kuongea na wananchi hao na kupongeza jitihada za mbunge wa jimbo la Rorya katika kuwatetea wananchi wake.
Akazungumzia barabara hasa zilizoharibika sana kipindi hichi cha mvua katika jimbo lake hili la Rorya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni kiongozi makini, mahiri na mwenye kujali shida za wananchi. Na aliposikia kilio kile, alielekeza Wizara ya Fedha kutoa fedha za dharura mara moja, na TAMISEMI tulipokea bilioni 30 ya dharura kwa ajili ya kuweza kupeleka maeneo mbalimbali ya nchi yetu kwa ajili ya ukarabati wa barabara. Na hapa katika wilaya ya Rorya, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa jitihada za Mheshimiwa mbunge Chege wamepata milioni 250 kwa ajili ya kukarabati barabara ambazo zina changamoto. Mheshimiwa Chege mwenyewe anazifahamu na majina yake, kuna Ruhuhu, sijui kuna nini kule Kinesi na maeneo mengineyo mengi ambayo yana changamoto hiyo, na Mheshimiwa Chege aliziwasilisha changamoto zile, na fedha ile hivi tunavyozungumza tayari imeshafika hapa wilayani Rorya katika ofisi za TARURA kwa ajili ya kuanza kufanyiwa kazi.
Nini hasa jitihada za serikali katika kuboresha miundombinu ya barabara wilayani Rorya?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakati Chege anaingia madarakani kuwa mbunge wa jimbo hili la Rorya, bajeti kuu ya serikali ya TARURA katika halmashauri hii na wilaya hii ilikuwa shilingi milioni 778 pekee. Alipoingia madarakani Dr. Samia Suluhu Hassan aliongeza bajeti ya TARURA kutoka bilioni 226 hadi bilioni 810. Na ongezeko lile Chege alivutia wilayani kwake. Alihakikisha yeye Mheshimiwa mbunge katika mgao ule wa fedha alizozitoa Mheshimiwa Rais, hapa Rorya zinakuja takriban bilioni 3.8 kwa ajili ya ukarabati wa barabara. Hii yote ni kazi nzuri anayoifanya Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Vile vile wananchi wilayani Rorya wanasisitizwa sasa kujiunga na mifuko ya bima ya afya.
Uwekezaji mkubwa umefanywa wa bilioni 3 kwenye ujenzi wa hospitali ya wilaya. Bilioni 350 kwenye mwaka wa fedha uliopita iliwekwa kwa ajili ya vifaa tiba katika halmashauri hii. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwenye kaya 416,000 zilizokuwepo kwenye halmashauri hii na wilaya hii ya Rorya ni kaya 42 tu kati ya 416,000 ambazo zimejiunga na CHF. Ina maana kaya nyingine hizi hazipo katika bima ile iliyoboreshwa ya afya ya CHF. Ni waombe wana Rorya mjiunge na bima hii. Unapotoa shilingi 30,000 kwenye kaya kwa watu 6 katika kaya ile ni sawa sawa na kama shilingi 5,000 kwa mwaka, ambapo una uhakika wa kupata matibabu katika zahanati ambazo zimekarabatiwa, katika vituo vya afya vilivyojengwa kwenye halmashauri yenu na hospitali ya wilaya ambayo imewekezwa fedha nyingi sana na serikali hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan.
Juma Aweso ni waziri wa maji, anasema kuwa hatakuwa kikwazo ili kuwaletea wananchi wa Rorya maendeleo.
Mimi Juma Aweso ambaye nimepewa kusimamia swala la maji, sitokuwa kikwazo kwa wana Rorya kupata maji safi, salama na yenye kutosheleza. Mradi huu mkubwa pamoja na kuyapeleka maji huko Tarime mjini, vijijini, lakini bomba kuu litapita hapa Utegi. Chezea Jafari wewe, piga makofi mengi sana kwa mheshimiwa mbunge. Nataka niwaambie wana Rorya, ukizaa mtoto anafanya vizuri, jukumu lako ni kumwombea dua.
Mbunge wenu Jafari Chege anafanya vizuri. Kama kuna mtu anapita pita anataka kumsumbua, ashindwe na alekee. Mheshimiwa mbunge wenu anatosha, anatosha, tena anatosha sana. Sisi viongozi ambao tumepewa dhamana tutakusaidia katika jimbo lako hili la Rorya.
Vile vile, suala la ulinzi kwa wavuvi nalo linasisitizwa na naibu waziri wa mambo ya ndani.
Tumeshatoa chombo, ni kidogo lakini tumekitoa cha kusaidia kufanya doria ziwani. Lengo ni kukabiliana na watu wanaoleta usumbufu kwa wavuvi wetu, maana mnakaribia ziwa, shughuli moja ya kiuchumi ni uvuvi, si ndio ndugu wananchi? Upande wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi tuko imara. Taifa letu lazima libaki imara. Bila amani na utulivu, hata vikao kama hivi tunaweza kuvifanya ndugu wananchi? Ndio maana mkifika hatua mtu ataka kutuvuruga kidogo, vyombo vya dola lazima vitimize wajibu wake.
Steven Kiruswa ni naibu waziri wa madini, anazungumzia juu ya umuhimu wa madini wilayani humo.
Tatizo lililoko hapa Rorya ni kwa sababu utafiti wa kutosha haujafanyika na watu hawajajua umuhimu wa madini. Wamedhani mali hapa ni samaki tu mnaokula hapa ziwani, labda na mifugo na mashamba. Lakini nimekuja hapa kuambia kwamba mama yetu ametupa kazi ya kufanya utafiti wa madini katika kila pembe ya nchi hii ili tuweze kujua maeneo yenye madini na tuweze kuwahamasisha Watanzania wajihusishe na biashara ya madini, kwa sababu sasa hivi tuna kauli mbiu kupitia maono yetu ambayo tunaita kwa kigeni Vision 2030, maono ya mwaka 2030, ambayo yanasema kwamba madini ni maisha, madini ni utajiri. Mnao huo utajiri. Ni kwa masikitiko tu kwamba mpaka sasa hivi wenye leseni ndani ya wilaya hii, leseni ndogo za uchimbaji ni watu 110 tu, na uzalishaji wao ni duni sana. Lakini niwape matumaini katika mchakato wa kuendelea kufanya utafiti, tayari Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuna leseni 12 za utafiti mkubwa wa madini, lakini pia tayari tumeshaleta mtambo wa utafiti wa madini tumeweka katika mkoa huu wa Mara.
Jafari Wambura Chege akiongea na wananchi kupitia mkutano wa hadhara anaeleza jitihada za serikali.
Mitatu toka ameingia kwenye madaraka, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekwisha tupa fedha zaidi ya bilioni 34. Fedha hizi ni kwa ajili ya afya na elimu peke yake. Tunaomba utakaporudi maeneo haya, Mheshimiwa Waziri Mkuu, uende utufikishie salamu kwa kututengenezea historia sisi kama vijana na wazawa wa Rorya, wananchi wa Rorya, kwamba haijawahi kutokea kwa miaka mitatu fedha za miradi ya maendeleo kwenye sekta mbili peke yake, kwa maana ya elimu na afya, zaidi ya bilioni 34 kufika kwenye eneo hili. Mheshimiwa Waziri, tufikishie salamu hizi kwa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, na mwambie sisi wa Rorya tunajivunia sana.
Je, afya, elimu, maji, barabara, serikali imewekeza fedha zaidi ya bilioni 1 ili kuwaletea wananchi maendeleo.
Natambua alitupa fedha zaidi ya bilioni 5.9 kwa ajili ya afya, lakini pia elimu msingi ametupa zaidi ya bilioni 5, bilioni 7.5. Elimu sekondari ametupa zaidi ya bilioni 7.7 kwa ajili ya huduma mbalimbali na majengo mbalimbali kwenye shughuli za maendeleo. Lakini sio hivyo tu, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nipende kukuambia kwamba miradi ya maendeleo baadhi kwenye sekta taasisi za serikali ikiwemo RUWASA, ikiwemo watu wa TARURA, Mheshimiwa hajatuacha pembeni. Tumekuwa na miradi mingi ambayo imekuwa ikitunufaisha sisi. Moja ni hayo madaraja mawili yaliyotajwa ya mto Wamaya na mto Mori. Madaraja haya yameumbwa kwa historia ya miaka mingi, ninazungumza na wewe, zaidi ya bilioni 1.4. Mama ametuheshimisha pale na wananchi sasa wanapita kuunganisha tarafa mbili, tarafa ya Suba na tarafa ya Nyanja. Sio hivyo tu,
Jafari anazungumzia juu ya mradi mkubwa wa maji kutoka Ziwa Victoria.
kuna bilioni 134 ya mradi mkubwa wa maji ambao unajengwa ndani ya wilaya ya Rorya, kata ya Nyamagaro. Ni imani yetu mradi utakapokamilika, Mheshimiwa Waziri Mkuu, unakwenda kuhudumia si Rorya peke yake, tumewagawia na wenzetu wa Tarime. Tazama wilaya mbili hizi Zinakwenda kunufaika na manufaa ya Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano zaidi ya bilioni 134. Fedha hizi ziliombwa miaka nenda rudi, hazijawahi kuja, lakini kwenye uongozi wake ametupa fedha hizi na sasa zinakwenda kuwahudumia wananchi. Mitatu ameyajenga yalikuwa yakitesa na wananchi, na wananchi walikuwa wanafariki maeneo hayo. Amejenga daraja Kowaki pale linawavusha wananchi ambao walikuwa wakivuka, kina mama wajawazito walikuwa wanafariki wakati wakahangaika kuvuka na mitumbwi. Ametupa fedha ujenzi wa daraja la Sakawa, tumejenga daraja la Sakawa pale, ni fedha ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Yote haya ni matunda tunayojivunia kwake. Tukuombe tufikishie salamu hizi, na sisi mwambie tunampenda sana. Kiukweli hatutamwangusha.
Vilevile, mbunge anazungumzia ujenzi wa barabara kilomita 56 kujengwa kiwango cha lami.
La kwanza ni barabara ya lami ambayo imetamkwa hapa kutoka Utegi Shirati mpaka Kirongwe. Mheshimiwa Waziri Mkuu, barabara hii imeombwa, imewekwa kwenye ilani zaidi ya awamu tatu za viongozi wa nchi hii, viongozi waandamizi wa nchi hii. Ni imani yetu wakati huu wa mama anayefanya haya mengi mazuri, tunaamini kabisa barabara hii ya kilomita 56 inayotokea Utegi Shirati kwenda Kirongwe itajengwa kwa kiwango cha lami ili inapofika 25 mwakani tukiwa tuna kinadi chama, tuna nadi uongozi na kunadi ya Mheshimiwa Rais, angalau barabara hii iwe inapitika vizuri na wananchi wote waweze kunufaika.
Kwamba barabara kutoka Mika Utegi mpaka Shirati hadi Kirongwe imekuwa ikiombewa sana kujengwa kwa kiwango cha lami, na waheshimiwa wabunge wamekuwa wakipigia kelele sana bungeni, hata wananchi huko wamekuwa wakipigia kelele sana. Barabara hii tumekuwa tukiijenga kidogo kidogo kuanzia Mika na mpaka tulipofika hapa Utegi. Wakati tunaenda kule zahanati hospitali tulivuka pale, tulipofikia pale ndipo imefikia sasa hivi, lakini imechukua zaidi ya miaka 10 na sasa. Kuwemo kwenye bajeti ni hatua nyingine, ujenzi ni hatua ya pili. Hapa ninapoongea, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ile barabara imeombewa kibali kwa ajili ya, ni miongoni mwa barabara zilizoombewa kibali kwa ajili ya kutangazwa kujengwa kwa kiwango cha lami.
Kwenye budget barabara tayari nasubiri kibali cha kuleta kutafuta mkandarasi aanze kujenga kutoka pale tulipoishia iende Shirati mpaka Kirongo, ili sasa upande wa Tanzania upendeze kama alivyosema Mheshimiwa Matiko kwamba huku kwetu bado hakujapendeza.
Miradi ya kimkakati inatajwa pia ili kuweza kuongeza mapato ndani ya halmashauri ya wilaya ya Rorya.
Lakini la pili, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni miradi ya kimkakati. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mapato yetu sisi kwa mwaka ni bilioni 1.5 tunakusanya kama halmashauri. Mapato haya ukiyalinganisha na Tarime, haya kwao ni mapato ya mwezi. Sisi tunakusanya mapato haya kwa mwaka ni madogo sana. Vyanzo vyetu vya mapato halmashauri, ili mkurugenzi aendeshe halmashauri, anategemea kilimo. Na kilimo kinafanywa na hawa wananchi wadogo wadogo, maskini ya Mungu. Ndio wanafanya kile kilimo. Anasubiri achukue ushuru, apangie miradi ya maendeleo, tusonge. Mradi mwingine ambao tunafaidika nao kwa maana chanzo cha mapato ni uvuvi, Mheshimiwa Waziri Mkuu. Na wenyewe haufanyi vizuri kama unafahamu, samaki wengi sasa wamekwenda wanapungua. Nini ombi langu katika hili? Kwa kuwa tunayo miradi miwili, mradi wa kwanza ambao tulipendekeza toka tumeingia madarakani ni ujenzi wa Kirongwe, kuifanya ile Kirongwe kupata soko kubwa la chakula na bidhaa, hasa chakula tunachokilima sisi watu wa Rorya. Kwa kuwa tumenunua eneo, Dr. Samia alitupa zaidi ya bilioni 1, tumenunua zaidi ya bilioni 500, tumehamisha wananchi pale. Eneo lipo. Tunachokosa Mheshimiwa Waziri Mkuu ni fedha ya ujenzi wa soko hili ili kuimarisha na kupata one border post pale, tupaimarishe na wananchi waweze kunufaika na halmashauri itakusanya mapato. Lakini mradi wa pili wa kimkakati, Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni ujenzi wa stendi. Hivyo tunavyozungumza kama wilaya ya Rorya hatuna stendi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hatuna stendi ya kisasa. Watu wa Ingili pale kuna eneo tunalo pale wilayani pale, eneo lipo zuri, barabara zimechongwa vizuri, lakini mle ndani Mheshimiwa Waziri Mkuu hapatamaniki.
Lakini pia Rorya inahitaji kuwa na soko kule mpakani, na halmashauri mna uwezo wa kukopa, semi wana mfuko wao wa kukopa, lakini tuna benki yetu ya uwekezaji TID, Tanzania Development Bank, TIB, Tanzania Development Bank, Investment Bank, ambayo yenyewe mkiandika andiko la kujenga soko ambako mtawahakikishia kwamba katika kipindi cha miaka 5, 10 mnaweza kurejesha, mnaweza kupata fedha bilioni 1, 2, kajenga soko zuri na litawasaidia zaidi kuingiza mapato kwenye halmashauri yenu.
Chuo cha uvuvi nacho kinatajwa mbele ya viongozi kwa ajili ya kunufaisha wana Rorya.
Tunacho chuo ambacho kinafanya, chuo cha Gabimori, ni chuo cha VETA kwa ajili ya mafunzo ya uvuvi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kile chuo kipo Gabimori ni chuo cha muda mrefu sana.
Kwa serikali imetupa fedha na kila mwaka tunaambiwa kitaanza. Leo kwa kuwa waziri wa TAMISEMI yupo na wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu, angalau wahakikishia hawa vijana hawa wananchi ni lini kile chuo kitaanza kutoa yale mafunzo ili watoto wetu waweze kwenda kunufaika kwenye maeneo hayo. Lakini la mwisho, katika miradi ya kuzalisha na kuinua kipato cha halmashauri, tunayo masoko mawili tumependekeza Mheshimiwa Waziri Mkuu, na tumeleta TAMISEMI kama maombi maalum. Sisi shughuli ya kiuchumi ni uvuvi wa samaki, lakini hatuna soko kubwa la kujivunia la kuzalisha na kuuza na kuchakata samaki. Tukasema tutafute soko zuri pale Shirati kwa ajili ya kuuza samaki na soko pengine la dagaa liwekwe Mkengwa.
Changamoto ya wizi wa mifugo nalo linatajwa na mbunge wa jimbo la Rorya.
Wananchi wengi sasa wanakwazika sana na wizi mdogo mdogo wa mifugo unaofanyika kwenye eneo hili. Nimemwona rafiki yangu waziri wa mambo ya ndani angalau leo akitoa tamko ili wananchi wajue namna gani wanaondokana na hili janga wanalokumbana nalo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, lilikuwepo swala lingine la wizi wa mifugo, na hili nalo niseme wizi wa mifugo hauwezi kufanyika nje ya wananchi wa Rorya. Taarifa nilizonazo, wizi mwingi wa mifugo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, unafanyika kwenye jamii ambazo mifugo yao imewekezwa kwa wafugaji wengine, na bahati mbaya inaonekana wanaoibiwa zaidi ni wale ambao wanaenda kuwekezwa kuliko wa mwenye mifugo mwenyewe. Sasa hii inatutia shaka. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa wananchi wa mkoa Mara, mifugo kama ulivyosema maeneo mengine ni kama benki. Benki, watu akihitaji hela anauza, anapata fedha. Lakini wananchi wa Rorya lipo tatizo la msingi la ufugaji. Hizi benki zenu, kwa maana mifugo mmeiachia inajilinda yenyewe, haina mfumo wa ulinzi wala mfumo wa boma au zizi la kuhifadhi mifugo. Kwa hiyo ina maana mwizi umemrahisishia kabisa, maana umefunga ng'ombe kamba, akija anafungua kwenye mti anaenda naye. Nadhani hilo tubadilike.
Mbunge Chege anazungumzia pia ukamilishaji wa vituo vya afya.
Lakini la pili umetoka kuliona ni hospitali ya wilaya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tungetamani ile hospitali ya wilaya sasa tupate fedha kwa ajili ya kuanza kufanya kazi ili wananchi wasiteseke. Wengi wanatoka kituo cha afya wakienda pale, kuna baadhi ya huduma hazijafanya vizuri. Yale majengo kama 7 yaliyosalia, Mheshimiwa Waziri Mkuu, naamini utatoa tamko lini haya majengo yanaweza kufanyika. Lakini pia sambamba na hilo ni kituo cha afya cha Rabol, angalau tupate fedha kwa ajili ya kukamilisha ili kiweze kufanya kazi. Miradi ya maji, hasa huu mradi wa milioni 28, Mheshimiwa Waziri yupo, nikuombe Mheshimiwa Waziri wa Maji ukazie kwa ajili angalau ya mradi huu.
Suala la mgogoro wa shamba la Utegi, mbunge anazungumzia mbele ya Waziri Mkuu.
Nilifika hapa Mheshimiwa Waziri Mkuu baada ya mchakato wa kutafuta namna ya kuwahamisha wale wananchi wanaoishi maeneo hayo. Natambua kwa sababu mimi eneo la ardhi ndio profession yangu ya miaka 4. Sitaki kuzungumzia jambo la kisheria kwa sababu nitakuwa nakinzana na kile ambacho nimekisomea. Natambua kwamba sheria kwa mujibu wa mamlaka na sheria inampa rais mamlaka ya kutoa eneo lolote ambalo linaweza kwenda kwa manufaa ya nchi au manufaa ya taifa. Hilo wananchi wa maeneo haya waliridhia na wakakubali kwa kuangalia kigezo hicho hicho kwamba kwa kuwa eneo linatoa na serikali na kwenda kutumika kwa maslahi ya taifa, wananchi waliridhia kwamba ni sawa, tunakwenda tunakubali wafanye uthamini eneo hilo ili angalau liweze kupisha. Uthamini ukafanyika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama ambavyo umekuwa ukisema, uthamini umefikia mahali, lakini zipo changamoto ndogo ndogo. Mwanzo baada ya uthamini kufanyika, ilionekana wale wananchi hawalipwi fidia ya ardhi, wanalipwa uendelezaji peke yake. Nikaja nikawaona wananchi kuchukua changamoto, nikaenda kwa waziri wa ardhi na tukaongozana na waziri wa ardhi mpaka ofisini kwako, kwa maana ya kwamba nipate mrejesho ili niwarejeshe. Ukaniambia, Mheshimiwa mbunge, tulia, acha kazi ifanyike ya uthamini kamilike, usiingilie mgogoro kwa maana ya kuzuia zoezi la uthamini lisiendelee, mimi nitakuja. Na leo ndugu zangu watu wa Utegi, Mheshimiwa Waziri Mkuu amekuja.
Baada ya kuwa tumemaliza uhakiki, wakaja kufanya tathmini, likaibuka kundi jingine, makundi mawili. Moja alisema sisi tuliachwa kwenye uhakiki, lakini wengine wakasema tulichopata ni kidogo, kilichoamriwa ni kidogo. Sasa haya ndio amemfanya mkuu wa mkoa arudi akae na wale wote wenye malalamiko, tuone uhalisia, na kwa kuwa yuko site na ni rahisi kwake kushughulikia, basi mambo mengi tumemwachia mkuu wa mkoa. Kwa hiyo mimi niseme tu mkuu wa mkoa kamilisha, huku sisi tushajipanga na wale ambao tulishafanya uthamini, na tunasubiri tu go ahead ya hao wanaolalamika, kwa sababu tusingependa mwananchi akalalamika kimsingi akiwa na haki.
Ombi maalum linatolewa kwa Waziri Mkuu.
Mambo kadhaa. La kwanza ambalo wanaomba watu hawa, Kuwaomba kukomba ofisini kwako ikaonekana iwekwe 600,000 kama flat rate kwenye ardhi kwa maeneo yote, kwa maana ya kwamba mwenye eka moja anapewa 600,000, mwenye eka tatu anapewa 600,000 na kuendelea. Wananchi hawa, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa mujibu wa utamaduni wetu, baba anaweza akawa na wake watatu, anaweza akawa na watoto wanne, lakini anaishi eneo moja alilofanyiwa uthamini. Maana yake anapewa 600,000 kwa ajili ya kuondoka. Hatuna shaka kwa sababu ilikuwa ni huruma ya serikali, kwa maana kwamba eneo lina hati, haliwezi kufanyiwa uthamini tena wa ardhi. Ni kuombe katika hili, na ndio wanachoomba hii 600,000, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa kuwa sisi ni extended family, watu wanaishi, unakuta mtu mmoja ana wake watatu, ana watoto wanne, ana mifugo hapo hapo, analima chakula hapo hapo. Akipewa 600,000 ili ahame kutafuta eneo haitoshi. Kwa thamani ya ardhi ya kwetu huku, Mheshimiwa Waziri Mkuu, 600,000 anakwenda kununua eneo la square mita 300 peke yake. Busara ile ambayo ilituongoza sisi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, bila kutazama sheria, tukasema tutawalipa 600,000. Ni kuombe kwa unyenyekevu mkubwa sana, Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuiongeze hii 600,000 ili mtu atakapokuwa na hama kutoka eneo hili akienda apate angalau eneo la kutosheleza.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Mara, Saidi Mtanda, anazungumzia juu ya mgogoro huo na kueleza mikakati ya serikali.
Katika uwanja huu niliwahi kufanya mkutano, nilipokea changamoto nyingi ikiwa ni pamoja na swala la maji kwenye kituo cha afya. Nilitoa maelekezo na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ameyatekeleza maelekezo hayo kwa kuweka pampu na maji yanapatikana. Nilitoa maelekezo kuhusu kauli na lugha mbaya kwa watumishi wa sekta ya afya. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya alishakaa nao, amezungumza nao na tayari yapo mabadiliko makubwa yaliyotokea baada ya ziara hiyo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hapa Utegi pia nilikuja kuzungumza na wananchi kuhusiana na swala la Utegi Farm, shamba ambalo limechukuliwa ilikuwa ni mali ya serikali. Baadhi ya wananchi waliishi hapo muda mrefu, baadaye wakaona ni haki yao kuishi hapo, lakini serikali yenyewe imechukua shamba hili imeikabidhi katika ofisi ya Rais inayoshughulikia masuala mbalimbali, na shamba hili sasa wananchi walikuwa wakiombwa kulipwa. Hapa lugha inayotumika ni kifuta machozi, lakini lugha hiyo haikubaliki sana hapa Utegi, lakini ni kufanya fair compensation ili waweze kuondoka maeneo hayo na serikali kuweza kufanya uwekezaji mkubwa ambao utachangia maendeleo ya wananchi wa Rorya.
Lakini kumekuwa kunaibuka hoja mbalimbali na kujitokeza kwa makundi mbalimbali yanayochelewesha hatua hii kwenda kukamilika. Baada ya kuwa tumemaliza uhakiki, wakaja kufanya tathmini, likaibuka kundi jingine, makundi mawili. Mmoja alisema sisi tuliachwa kwenye uhakiki, lakini wengine wakasema tulichopata ni kidogo, kilichoamriwa ni kidogo. Sasa haya ndio amemfanya mkuu wa mkoa arudi akae na wale wote wenye malalamiko, tuone uhalisia, na kwa kuwa yuko site na ni rahisi kwake kushughulikia, basi mambo mengi tumemwachia mkuu wa mkoa. Kwa hiyo mimi niseme tu mkuu wa mkoa kamilisha, huku sisi tushajipanga na wale ambao tulishafanya utathmini, na tunasubiri tu go ahead ya hao wanaolalamika, kwa sababu tusingependa mwananchi akalalamika kimsingi akiwa na haki. Tunataka kila mwenye haki atendewe haki yake, kila mwenye stahili apate stahiki yake. Na kwa kuwa watu wengine wanaonekana wana stahiki zao hawakujumuishwa, hatuwezi tukaendesha huku kukiwa kuna kundi nyingine linalalamika. Hilo hatulipi nafasi la watu kulalamika bila kupata majibu. Tunataka tuwe majibu kwa kila eneo linalolalamikiwa. Baada ya kukamilisha, utulivu ukishapatikana, basi tupe taarifa, tuiambie Wizara ya Fedha ije ikamilishe jambo lao la kulipa fidia kwa wananchi wetu.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiongea na wakazi wa Rorya anasema kuwa dhamira ya serikali ni njema kwa wananchi.
Mimi nimekuja kuhakikishia serikali yenu ipo tena imara, chini ya rais wetu imara Dr. Samia, na tumejipanga vizuri kuwatumikia na kuwahudumia wananchi. Muendelee kuwa na imani na serikali hii. Tunaiona dhamira ya dhati ya rais wetu kwa maelekezo yake, lakini kwa namna anavyojitahidi kuiunganisha nchi yetu na nchi nyingine kwa ajili ya kuleta fursa ili ziweze kuwasaidia Watanzania, kila mmoja ajikite kwenye eneo analoona linafaa kupata uchumi.
Je, nini hasa Kauli ya serikali juu ya mradi wa maji Komuge.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia waziri amemtuma na kumkabidhi fedha kuzileta kule zaidi ya milioni 700 kuimarisha tena mradi ule wa maji kwa kununua pump, lakini kujenga kituo cha kukusanyia maji kutoka ziwani, na hayo mauchafu yote yatakaa hapo, patasafishwa maji yote. Tunajenga tenki jipya lenye ukubwa wa mahitaji ya wananchi wale, lakini tunajenga mfumo wa kuwafikishia wananchi kwenye vijiji vyao. Lengo wananchi wa maeneo yale wapate maji ya kutosha, safi, salama, na yale ambayo yana hakika kwamba ni maji ambayo yakitumika mwananchi hawezi kupata shida. Huo ni mradi mmoja kati ya miradi mikubwa.
Sekta ya umeme, waziri anasemaje?
Kilichobaki sasa wananchi wa maeneo hayo kushusha umeme kwenye nyumba zao. Na sasa tunaenda kwenye vitongoji na tumeanza na vitongoji 25. Ningekuwa na majina ningekuambia na Mirare ipo, lakini kama haipo basi jua kwamba mkandarasi yupo na anaweza kupeleka umeme mpaka vitongojini. Swala maji, tunaendelea kusambaza maji kwenye maeneo yote. Nimesema hapa tuna mradi mkubwa bilioni 134 kutoka Ziwa Victoria, ndio jibu na ndio suluhisho la mwisho la maeneo yote kupata maji.
Sekta ya afya, serikali inasemaje?
Na nimesikia maeneo mengine tunajenga vituo vya afya. Mheshimiwa Chege ameeleza na kuonyesha maeneo yanayohitaji vituo vya afya. Tumeanza, tunaendelea. Kwa hiyo Mheshimiwa Chege, kwenye mgao ujao wa vituo vya afya tutakuongezea upeleke huko unakotaka kupeleka. Ndugu wananchi, eneo jingine ambalo tumekuwa tukizungumza na watendaji wetu wa serikalini ni namna watumishi wa umma wanavyotakiwa kuhudumia wananchi. Nimekuwa na vikao vya wafanyakazi Bunda, Butiama, Serengeti jana. Leo kwa sababu ya ratiba kuwa ngumu, ilikuwa niwe na kikao cha watumishi hapa, lakini pia Tarime. Lakini kwa kuwa nimeshatoa maelekezo kule, nataka niwakumbushie mmoja tu, watumishi wote wa halmashauri ya wilaya ya Rorya mlioko hapa, mna siku 5 mko ofisini. Nilipoenda pale ofisini na nilipokuwa kwenye kituo cha maji, wananchi wote kila mmoja alikuwa ananyoosha mikono, nataka nisikilize shida. Nataka niwaambie, nilitesti kwa watu watatu tu kuwasikiliza shida zao. Mambo yote yaliyozungumzwa ni ya hapa hapa Rorya, ambako kuna watumishi wa hapa Rorya na jukumu lao ni kutatua matatizo hayo. Mwenezi taifa alipopita hapa tuliona hiyo. Ule ni udhaifu kwa serikali yetu, ni udhaifu wa watendaji wetu huku chini. Mnatakiwa kila siku muweke ratiba kuwatembelea wananchi kwenye maeneo yao, mpate nafasi ya utulivu na wao watulie, kila mmoja aeleze matatizo alionayo, na nyie mkae, kila mmoja achukue matatizo ya wananchi, na mtakapoyasikiliza matatizo haya, kila mmoja ajibu hoja hapo hapo.
Sekta ya elimu, bado serikali haiko mbali.
Lakini na uhakika kwenye sekta ya elimu tumefika mbali kwa shule za msingi, sekondari, na hapa zimeletwa bilioni 1 na milioni 500 kwa ajili ya kujenga chuo cha ufundi VETA chenye lengo la kuwawezesha vijana wa eneo hili au wanaopenda ufundi kutoka eneo hili kwenda kusomea ufundi stadi kwenye chuo hicho. Na mkakati wetu ni kupokea vijana wa ngazi zote, aliyemaliza darasa 7, aliyemaliza kidato cha 4, kidato cha 6, hata kama una digrii unaweza kwenda VETA kwenda kusoma, kwa sababu unaweza kuwa umesoma digrii ya historia, lakini wewe hujui kutengeneza gari, hujui kuweka umeme, hujui kushona. Kile chuo ni cha kusomea ufundi stadi.
Na kwa hiyo kikamilika chote, tutatoa nafasi sasa vijana wetu kwenda kusoma ufundi. Kwenye elimu wilaya hii tutakuwa tumeimarika. Tuna shule za msingi, sekondari na VETA, chuo cha ufundi.
Waziri anashauri halmashauri ya wilaya Rorya ili kuongeza mapato.
Lakini pia Rorya inahitaji kuwa na soko kule mpakani, na halmashauri mna uwezo wa kukopa, semi wana mfuko wao wa kukopa, lakini tuna benki yetu ya uwekezaji TID, Tanzania Development Bank, TIB, Tanzania Development Bank, Investment Bank, ambayo yenyewe mkiandika andiko la kujenga soko ambako mtawahakikishia kwamba katika kipindi cha miaka 5, 10 mnaweza kurejesha, mnaweza kupata fedha bilioni 1, 2, kajenga soko zuri na litawasaidia zaidi kuingiza mapato kwenye halmashauri yenu.
Rorya imezungukwa na Ziwa Victoria. Nini hasa jitihada za serikali kuwasaidia wavuvi hao?
Na mimi kesho kutwa tarehe 2, nakabidhi boti za patrol za ulinzi Dar es Salaam, na mkuu wa mkoa wa Mara ni miongoni mwa wakuu wa mikoa wanaokuja kupokea hizo boti kwa ajili ya patrol. Miongoni mwa boti hizo zitakuja Rorya zifanye patrol kule, ili tukamate wale wote wanaoathiri wavuvi wetu wa Tanzania. Lazima tuwalinde watu wetu. Nataka nitumie nafasi hii kuwashukuru waheshimiwa wabunge wenzangu wa mkoa huu, kila mmoja na eneo alipo ambako mimi nimepata nafasi ya kupita.
Akihitimisha ziara yake mjini Musoma, Waziri Mkuu anawapongeza wabunge wa mkoa wa Mara na kuahidi serikali kuwaletea wananchi maendeleo.
Hakika nataka nitumie nafasi hii kuwashukuru waheshimiwa wabunge wenzangu wa mkoa huu, kila mmoja na eneo alipo ambapo mimi nimepata nafasi ya kupita. Hakika nimeona ziko kazi kubwa zimefanywa.
Tarafa hii ya Suba yapo mambo mengi mazuri ambayo Dr. Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametufanyia kupitia kwako. Wakati umefanya ziara kama ulivyosema kwa mara ya kwanza eneo la Kinesi kwenye kituo cha afya, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wananchi hawa ni mashahidi, uliahidi pamoja na mambo mengine mengi mazuri uliyoshuhudia siku hiyo, lakini walikufikishia changamoto ya gari la wagonjwa kwa maana ya ambulance, na ukawaahidi wananchi hawa kwamba nitakwenda kuzungumza na viongozi wenzangu ngazi ya juu nihakikishe nawapatia gari. Hivi tunavyosema kituo chetu cha afya cha Kinesi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mwezi uliopita wananchi hawa na hospitali ile imepata gari la ambulance kwa ajili ya wagonjwa. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, salamu hii tufikie kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini sio hilo tu peke yake Mheshimiwa Waziri Mkuu, wiki moja iliyopita wakati tukiwa bungeni nilifikisha kwako juu ya changamoto ya mochwari, na nikafika nikakwambia Mheshimiwa Waziri Mkuu, pale tuna jengo la mochwari. Ukanda huu wa tarafa nzima ya Suba pamoja na tarafa ya Loimbo zaidi ya watu 150,000 kituo cha afya wanachotumia ni Kinesi, lakini hawakuwa na huduma ya mochwari. Wanapata shida sana wakati ambapo wanapata maafa, kwa maana ya kuhifadhi watu wetu ambao wamekwenda mbele za haki kuvuka kwenda Musoma. Wiki iliyopita baada ya kukwambia Mheshimiwa Waziri Mkuu, wiki mbili zilizopita tukiwa ndani ya Bunge, ulitoa maelekezo kwa waziri wa TAMISEMI. Hivi ninavyozungumza tumepata jokovu kwa ajili ya kulifunga pale kwenye hospitali yetu ya wilaya ili angalau wananchi sasa waweze kupata huduma ya mochwari. Kwa sasa tunaamini ndani ya miezi miwili hatutapata shida tena wananchi wetu kuchukua miili kuipeleka maeneo ya Musoma na maeneo mengine. Hili umelifanya Mheshimiwa Waziri Mkuu, na haya mawili ndio ilikuwa ahadi yako wakati tunatembea kituo cha afya. Sisi kama wanaroli ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais tunakushukuru sana na tunakushukuru sana sana. Lakini hatujaishia hapo. Kwenye tarafa hii, kwenye ukanda huu Mheshimiwa Waziri Mkuu, tulikuwa tuna changamoto ya VETA wilaya nzima. VETA ile imejengwa kwenye tarafa ya Suba na inaendelea kujengwa.
Na hawa wabunge ambao mimi nimekuwa nao bungeni wakati wote wamekuwa wakitaka matatizo na changamoto zilizo kwenye maeneo yao ziendelee kutatuliwa na kuletea orodha maeneo ambayo yanahitaji kufanyiwa maboresho kwenye maeneo yao. Waheshimiwa wabunge, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, tunatambua kauli yenu ndani ya bunge ni kauli ya wananchi wenu. Mahitaji yenu ya maboresho ya eneo la changamoto ni matakwa ya wananchi wenu. Niendelee kuhakikishia kwamba serikali tunaendelea kujipanga vizuri kuwatumikia, kuwahudumia kwa yale yote mlioainisha mnayotaka tuyapeleke kwenye maeneo yenu.
Na wananchi muendelee kuwaamini wabunge wetu, kazi nzuri wanayofanya, kila mmoja kwenye eneo lake, wana mambo mengi wamefanya, na iko fedha nyingi imeletwa.
Makala hii imeandaliwa na Frankius Cleophas na kusoma kwako nami Margaret Daniel.
Molegasi English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. E bwane, sasa kumekucha. Wapenzi wa pikipiki zenye uwezo mkubwa wa kubeba mizigo na spea zake, hapa ndio kwao, hakuna mahangaiko kabisa. Karibu Chomete Motorcycle. Ni wauzaji wa pikipiki aina ya Honoroad 150.9 pamoja na Honoroad 200.9, TVS Boxer pamoja na Sunny LG. Tunapatikana Tarime, Mara, Tanzania, vibanda vya Serengeti maarufu kama shamba la bibi. Vibanda vinatazamana na barabara ya lami maarufu kama Nyamwanga Road. Kwa uhitaji na mawasiliano tupigie kupitia simu namba 0767 37 61 13 au 0783 80 34 04. Ewe Mtanzania, Chomete Motorcycle ni yako pia.